Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Diamond Platnumz anaendelea kuandika mambo mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram na mengine yananukuliwa kama madongo kwa mahasimu wake. Hapa anamzungumzia Alikiba pamoja na Harmonize. Nimekusomea kile ambacho Diamond amecomment kwenye page ya Baba Levo, na video kama hujaitazama unaweza kubonyeza link kwenye description itakupeleka kwenda kusoma kile ambacho amekiandika ambacho kinanukuliwa kama dongo kwa Alikiba na msanii wake Tommy Flavour. Na yote hii imekuja baada ya Baba Levo kushika namba 1 kwenye trending huko YouTube, akiwa ameshikilia namba 1 kwenye all videos, lakini pia namba 1 kwenye music video na kumshusha Alikiba na wimbo wake wa Huku ambaye amefanya na msanii wake Tommy Flavour. Sasa this time kutoka kwenye page ya Diamond Platnumz ameshare tena, ameshare audio ya wimbo ambao ameimba na Baba Levo, Amen. Na baada ya kushare audio hiyo ameandika hivi like caption juu ya audio hiyo: vita zingine ni ndogo sana, kana kwamba ukipeleka hata visu inaonekana kama unaonea, unapeleka tu viwembe inatosha. Hivyo ndivyo Diamond alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Narudia ujumbe wa Diamond Platnumz: vita zingine ni ndogo sana, kana kwamba ukipeleka hata visu inaonekana kama unaonea, unapeleka tu viwembe inatosha. Hivyo ndivyo Diamond Platnumz ameandika huku akiwa ameshare audio ya Amen ambayo ameshirikishwa na Baba Levo, jambo ambalo wengi wamenukuu kama dongo kwa Alikiba, haswa kwa sababu Alikiba ndio alikuwa na trend siku zote hizi baada ya kuishika namba 1 trending huko YouTube, na watu wengi wakawa wanamcheka Diamond Platnumz kutokana na ile kauli yake ya kwamba atakaa namba 1 on trending hadi mwaka 2024. So Alikiba baada ya kuichukua nafasi hiyo akiwa na msanii wake Tommy Flavour ametrend sana na pages mbalimbali zilimpost, na I think Diamond Platnumz alikuwa anazipokea zile comments za wadau mbalimbali kwenye pages mbalimbali, kwa sababu wengine walikuwa wanaamua kabisa hadi kumtag Diamond Platnumz kumuonesha kwamba ulikuwa unajidai kwamba wewe unaweza ukaa namba 1 on trending hadi mwaka 2024, lakini Alikiba amevunja ahadi yako na ni mwamba zaidi yako. So kidesign ni kama anajibu kupitia hichi ambacho ameandika kwenye peji yake kwamba vita zingine ni ndogo sana. It means kwamba anachukulia kumtoa Alikiba kwenye trending sio issue sana, ni kitu cha kawaida sana. Hawezi kutumia visu kwenye vita hii. Vita zingine ni za kutumia viwembe tu, kwa sababu ukitumia visu kidesign kama utaonekana unaonea watu. Wengine wanaenda viral. Nimepita kwenye page moja ambayo inajaribu kuexplain hichi ambacho Diamond Platnumz ameandika kwa urefu zaidi. Mwingine amesema kwamba kinamna moja ama nyingine Diamond Platnumz amemaanisha kwamba Alikiba na msanii wake Tommy Flavour na pia hata Harmonize na wasanii wengine ambao wanajishindanisha naye ni wadogo sana kiasi cha kwamba hawezi kupambana nao yeye. Ndio maana ameamua kumchukua Baba Levo, kumpatia hiyo chance ya kuachia wimbo ili labda uweze kupambana na hii ngoma Alikiba ya Huku. So hayo ni maoni ya wadau mbalimbali huko mitandaoni. Nimepitia pages mbalimbali, nimesoma mambo mengi, lakini pia hayana muhimu sana kuwaweka yote kwenye video hii. Kikubwa ni kwamba subscribe YouTube channel yetu ili uwe pamoja nasi tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali juu ya yote ambayo yatakuwa kuwa ya kitrend huko mitandaoni. Niwekee comment yako jinsi gani ulivyomuelewa Diamond Platnumz juu ya ujumbe huu ambao ameuchapisha kupitia Instagram.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.